Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anatuhimiza katika mtu kufanya ibada kwa wingi, kwa sababu hajui siku gani anaondoka. Iliyobakia tena wangojee dua za waliokuwa hai ili wamwombee. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi, kanu ma'ana yantadhiruna shahra Ramadan walyawm yantadhiruna ad-da'awat minna liyus'idu biha fi quburihim. Allahumma arham waghfir limautana wa jami'i mauta almuslimin. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anasema kanu ma'ana yantadhiruna shahra Ramadan walyawm yantadhiruna ad-da'awat minna yus'idu biha fi quburihim. Allahumma arham waghfir limautana wa jami'i mauta almuslimin. Na maana maneno haya anasema kwamba walikuwa kanu maana, walikuwa pamoja na sisi, yantadhiruna shahra Ramadhan, wakisubiri mwezi wa Ramadhani ufike kwa hamu na furaha. Bado mwezi, bado siku 20, bado wiki 2, bado wiki. Basi kwa bahati Mwenyezi Mungu amepitisha qadhaa yake wa qadar kwamba hawa wameondoka kabla kuwahi hata siku moja Ramadhani. Iliyobakia wako makaburini. Kanu maana yantadhiruna shahra Ramadhan, walikuwa pamoja na sisi wakisubiri mwezi wa Ramadhan. Walyaum, na leo, yantadhiruna da'awat minna, wanasubiri dua kutoka kwetu. Liyus'idu biha fi quburihim, ili ziwafurahishe dua zetu hizi katika makaburi yao. Kwa hivyo, alafu anaomba dua hii, Allahumma arham waghfir limautana wa jamii mauta almuslimin, ewe Mola warehemu na waghifirie waliokufa watu wetu waliokufa Waislamu wenzetu, wa jamii mauta almuslimin, na maiti au waliokufa Waislamu wote kwa pamoja ulimwengu mzima na waliokufa kabla pia. Na taban dua ni muhimu sana kumwombea, ili yusidu biha fi lhayati albarzakhia, wapate kufurahia na dua hizo katika maisha yao ya barzakh baada ya kufa katika makaburi yao. Na hizi katika neema adhimu ambazo Mwenyezi Mungu ametunikia kwa waliokufa, wafu wetu waliokufa, mauta muslimin, kwamba dua zinazidishia hasanati zao na manzila, vyeo vyao, na kuwafutia makosa yao na madhambi yao waliofanya duniani. Kwa hivyo utaona kwamba dua hizi muhimu sana. Dua lilmayit ni katika muhimu, mambo yalikuwa muhimu. Kwa hivyo maiti akiwa ameshakatika, amali zake zimeshakatika katika alikuwa akifanya duniani, hawezi kurudi tena, wala hamna njia ya kupata thawabu zaidi isipokuwa mambo aliyoacha, ilmu aliyoacha, au jengo alilolijenga, sadaka ambayo inaendelea kumchumia thawabu, au mtoto waladun salihun yad'u lahu, akimwombea dua. Kwa hivyo dua hizi zinazidisha kwenye kuomba pia, na wao pia kama wanavyofanya nao watakuja kuombewa baadaye, na kila akiomba mtu, kwa hivyo hasanat zinazidi na thawabu za yule anayeombewa zinazidi na cheo chake peponi kinazidi insha Allah. Na kwa hivyo dua nyingi Mtume sasa ametufundisha namna gani kwa kumwombea. Na Sheikh Sha'rawi hapa amesema Allahumma arham waghfir mautana wa jamii mauta muslimin. Kadhalika, moja katika mambo muhimu sana ni kwamba hizi dua tunamwombea hasa pale pale baada ya kufa, Allahumma thabbit qawlahu inda alhisab, ewe Mwenyezi Mungu mthibitishe qauli, alqauli thabit.
Na kauli thabiti inaanza toka kutoka roho kwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na huko kaburini kauli thabiti katika suala malaika wawili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amejalia hizi dua ziwe zinamsaidia Muislamu katika uhai wake, katika kutoka roho, katika kaburi lake, mpaka siku ya kufufuliwa, akakusanya thawabu za wale walikuwa wakimwombea dua. Acheni vitu vya sadaka, sadakatun jaria, jengeni misikiti, madrasa, chimbeni visima, someni, tungeni vitabu, enezeni elimu zenu ili watu wafaidike baada ya kuondoka kwenu. Mwenye kutunga kitabu, mwenye kueneza ilmu, ajue kwamba yeye hafi maisha. Elimu ile inapoendelea kusomwa na watu kufaidika nayo, na yeye anapata, ndio katika sadaqatun jaria, anapata thawabu zake kwa wingi, hazikatiki kabisa thawabu hizo. Sikwambia akiwacha watoto wema ambao wanamwombea dua,